Walipita nomination ya Jubilee 2017, akakuwa number 1 kwa Jubilee. Huyu Farouk mnaona huyu na William Ruto wakasema Mluhya hawezi kuwa mbunge Taribo constituency. Wakamnyang'anya hiyo tikiti. Wakati Eugene Wamalwa alilazimisha akapewa tikiti, wakamwambia wewe umepewa tikiti na ndugu yako. Sasa ile kitu tunaenda kufanya utajua hujui. Tutaweka independent candidate na tumuibie kura. Wakaweka mama wa hapo Kalenjin independent, wakamuibia kura, akapita, akaenda bunge. Siteni. Hapana fanya nini? Kwa hiyo Farouk, ile mashamba umefukuza watu Chepsaita, ujue umeguza sehemu nyeti ya Mluhya. Mtu hawezi kuuza shamba yake hapa, anunue shamba huko, wewe ufukuze. Hapana kuuza nini? Shamba ya nani? Kitu ya pili, hapana kugusa mtoto ya Mluhya. Sasa hata mama no likara, manu wele khuruka. Olo mundu ali khupiranga omwana wo muliango mumwo, solaria nomwikho. Olaria nomwikho. Ai. Ai. Lolakho. Bali Farouk yenzile mwana wa bandu efe basoma. Andanje alikuwa na PhD, was a doctor. Lakini khayiso kana kena mshizi. Hiyo windi uli khunyosa. Kangwana PhD, kurula wefu ana wasoma. Sio prince. Alawabiranga ari dance, dance, tuzunguka nione, zunguka nione, bashe. Mfano bibi yako mwana azunguke. No mwanaume anaambia mwanaume mwingine azunguke. Anataka kuona nini? Hiyo si ni aibu? Hiyo si ni madharau? Sasa huyu mtu ametandia Farouk. Kama mnaweka yeye aende mbunge, si kazi yake ni kuzunguka tu huko kwa bunge, akizunguka akitandia Farouk. Bandu babeleshe bunge, ne ubere Chepsaita lakini na Farouk. Kwanza CDF yenu itakuwa inamanikiwa kutoka wapi? Chepsaita.
Hatutakubali hiyo.
Kwa hivyo usiguze mtoto wa nani? Juzi Mahalala anaweka viongozi wetu wapige makoti chini, wafunge macho, na Farouk hajafunga macho. Anaangalia. Hajafunga macho. Farouk ni bishop wa kanisa gani? Nombenda, nomwesie, nomwaushi, no mundu wa kanisa gani?
Huyu hananga kanisa.
Ako na kanisa?
Hana.
Yeye ni bure sana, si ndio? Ya mwisho, ambaye kitu ya tatu kwa Mluhya huwezi kugusa. Ni nini? Ni nini bwana? Omukhasi wa, ai. Wakutila omukhasi wa Muluhya bwana, alakhwira. Hapana kugusa, hapana kugusa bibi ya Mluhya bwana. Bibi ya Mluhya hapana kugusa bibi. Bibi hiyo hapana kugusa. Afadhali wewe iba pesa yangu, iba ng'ombe, iba mahindi kwa shamba, mbuzi, lakini bibi wacha. Warefu mulembe. Mulembe khandi. Ndio mimi naambia Farouk Kibet. Unisikie vizuri sana. Nataka kuambia Farouk Kibet hii. Wewe ulikuja hapa Butali, ukachukua msichana wetu, ukamuoa, ukazaa nao watoto wawili. Umefukuza msichana wetu, anakaa Muhonje, anauza sukuma. Umeambia watoto wako wakipita na gari kwa mama yao wasimsalimie, alafu unakuja kwa mashamba yetu kukuja kuniambia. Faruku, wewe, toa bibi yako kwa soko kwanza, peleka nyumbani, ndio uje hapa. La sivyo tunakutangazia hali hatari. Anadharau hatari huyo bibi na mtani. Huyo msichana ambaye Faruku ametesa, ametesa, no mtani kule mtani chakula. Kwani hamjui? Hii Kiluhya anajifanya anajua kuongea. Kwani alifundishwa na nani? Si alifundishwa na huyo bibi? Mimi nakwambia wewe Faruku, toa bibi yako Muhonje, peleka nyumbani, jengea nyumba, patie gari, atembelee gari. Ama wewe ni devil worship, unaambiwa usiweke bibi kwa boma. Ati ukiweka bibi kwa boma utakufa. We are putting you on notice. Toa bibi kwa soko. Hapana cheza na wasichana yetu bwana.
Hapana cheza na msichana yetu bwana. Simulira nasi ndari natekha ino. Arebere mukhwasi uyu. Ulize bibi mtoto wetu kwa wapi? Emukhonji. Ndio unaona Waluhya sisi tuko na tabia mzuri sana. Hata ukikosana na bibi na amezaa watoto, akiamua kukaa kwa boma, somumba shangele. Amenya oita, alio bulayi ita, sisi hatujui kufukuza bibi. Huyo vile khumukhasi bana ni wuwo forever and ever. Amen. Sikali kario? Hey. Hey. Nasema